Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Karibu tena Malecom katika dawati la michezo na burudani, na nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na kujiunga na familia hii pendwa ya Malecom. Na wewe ambaye bado hujajiunga na familia hii, unachotakiwa kufanya ni kitu chepesi sana, kubofya maandishi ambayo yameandikwa hapo chini neno subscribe, lakini pia ushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili tuendelee kujuzana mengi ya michezo. Mechi za CAF Champions League raundi ya 4 zimetamatika, ambapo tumeona timu za Tanzania Simba na Yanga wakifanya vizuri, kila mmoja akiibuka na ushindi na kuwafanya waondoke na pointi 3. Tumeona Simba ndo walianza na ushindi mzuri wa goli 2-0 dhidi ya Wydad Athletic, ambapo magoli hayo yalifungwa na Willy Essomba Onana dakika ya 36 na dakika 38 na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na kushika nafasi ya pili katika kundi lao wakiwa na pointi 5 nyuma ya ASEC Mimosas mwenye pointi 10 ambaye yeye tayari amekwisha kata tiketi ya kuingia katika robo fainali. Lakini pia siku iliyofuata tumeona Yanga wakiibuka na ushindi mzuri mnono wa goli 3-0, magoli ambayo yamefungwa na Pacome Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mudathir Yahya Abbas, ambapo ilitosha kuipatia Yanga pointi 3 dhidi ya Medeama kutoka nchini Ghana na kuifanya Yanga kupanda kutoka nafasi ya mwisho hadi kuwa nafasi ya pili katika kundi lao wakiongozwa na Wydad na Al Ahly, ambapo wanalingana pointi tu kasoro magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini tunaona Simba na Yanga hivi sasa wameibua matumaini mapya na huenda wakifanya vizuri michezo yao inayofuata tutaona kwa mara ya kwanza tutashuhudia Simba na Yanga wakiingia robo fainali, kwa maana ya taifa la Tanzania kuingiza timu mbili katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo hiyo itakuwa ni historia kwelikweli, kwani haijawahi kutokea. Na wewe kama Mtanzania ambaye unapenda jambo hili litokee, timu zote mbili ziingie katika hatua ya robo fainali, basi like video hii na bonyeza sehemu iliyoandikwa share ili tuendelee kupeana taarifa na ndugu jamaa na marafiki. Baada ya michezo hiyo ya raundi ya 4, tumeona shirikisho la soka barani Afrika CAF wametoa kikosi bora katika raundi ya 4 ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na kikosi hicho ni kama ifuatavyo. Golini amekaa golikipa Amenallah Memik kutoka Esperance ya nchini Tunisia, fullback wa kulia akiwa ni Yao Kouassi Attohoula kutoka Yanga, fullback wa kushoto akiwa ni Frank Zuzu wa ASEC Mimosas. Na huyu Frank Zuzu ni kujulishe tu kwamba ni mdogo wake kabisa na Pacome Zouzoua, hivyo tunaona kwamba ni namna gani soka lipo kwenye damu. Hii ni familia, watu wanaendelea kuwasha moto kwelikweli, kaka na mdogo wake, moto umewaka. Beki za kati tunaye Willo Kolibali kutoka ASEC Mimosas na Bakari Nondo Mwamnyeto akitoka ASEC Mimosas. Nikukumbushe tu kwamba golikipa ameingia akiwa na rate ya 8.2, Kouassi Attohoula naye alikuwa na point 8.2 kati ya 10. Winlo Kolibali alikuwa na pointi 7.9, Bakari Nondo Mwamnyeto 8.1, Frank Zuzu akiwa na 8.8. Kwenye upande wa viungo tunao Ibrahim Keita akiwa na rate ya 8.0 akitokea TP Mazembe, Mudathir Yahya akitokea Yanga akiwa na rate ya 8.0, Esis Eka akitokea ASEC Mimosas yeye akiwa na rate ya 8.3, 8.3, huku Willy Essomba Onana akiwa na rate ya 8.4. Hao ndio upande wa viungo. Kwa upande wa ushambuliaji tunaye Stephane Aziz Ki ambaye anaingia akiwa na rate ya 8.2 kutokea Yanga, huku mshambuliaji kiongozi akiwa ni Cheikh Fofana Kutoka TP Mazembe akiwa na reti ya 8.2. Katika kikosi hichi tunaona ni kikosi ambacho Yanga wameingiza wachezaji wanne ambao ni Kouassi Attohoula, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Yahaya pamoja na Aziz Ki, huku ASEC Mimosas wakiingiza wachezaji watatu Frank Zuzwa, Kolibali na Aka, na upande wa TP Mazembe wao wakiingiza wachezaji wawili ambao ni Fofana pamoja na Keita. Simba akimalizia hapo akiwa na mchezaji mmoja pamoja na golikipa kutoka Etoile du Sahel. Hii ni ishara nzuri sana kwa soka la Tanzania, kwani kwa ujumla bila kujalisha Simba na Yanga, ligi yetu ya Tanzania wameingia wachezaji watano kutoka Simba pamoja na Yanga. Hii ni ishara nzuri sana kwa soka la Tanzania. Lakini kama wewe umevutiwa na hichi ambacho timu za Tanzania zimekuwa zikifanya, basi tuambie katika maoni, kwani tumeona tangu raundi ya kwanza Simba na Yanga wamekuwa hawakosi kwenye vikosi bora. Kama sio wote kutokea, basi lazima mojawapo aingie, na hii ni ishara nzuri sana kwa soka la Tanzania. Tuambie katika maoni, unaichukuliaje hii listi ambayo CAF ameitoa ambayo inahusisha kikosi bora cha michuano ya CAF Champions League raundi ya 4. Maoni yako ni ya muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe na kushare video hii ili tuendelee kujuzana habari za michezo na ndugu jamaa na marafiki. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Adios.